Katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Daktari John Chikati amemkashifu katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala katika muungano wa Kenya Kwanza, Chikati akimtaka Malala kuviheshimu vyama vingine ndani ya muungano wa Kenya Kwanza.
Kwanza Mheshimiwa Malala, nataka a stop to poke nose where he is not supposed to be. And he must take this from me ya kwamba yeye anainterfere kila mahali including even in the management of UDA itself, na anaenda kuharibu uhusiano kati ya UDA na vyama tanzu ambazo ni vyama ambazo ni vya muungano wa Kenya Kwanza. And so Mheshimiwa Malala must stop. Secondly,
Daktari John Chikati ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Tongaren amemtaka Cleophas Malala kugoma kuviita vyama tanzu katika mrengo wa Kenya Kwanza kuwa ni vyama ambavyo havina sura ya kitaifa.
Malala must understand that he is where he is kwa sababu ya zile vyama ambazo anaita village parties. He came from ANC, where he was a senator and where he was an MCA before. And therefore, if it is a village party, then he should not have stood on ANC. Malala yuko pahali yuko kwa sababu ya chama cha ANC. Na kwa hivyo, he cannot call his own home a village party.
Katibu wa Ford Kenya anasema kuwa kila chama katika muungano wa Kenya Kwanza kina ngome yake, na basi Cleophas Malala anastahili kuheshimu ngome za vyama vingine.
Every political party has its own strength. Kila UDA ina political strength backyard yake, Ford Kenya ina backyard yake, na sisi backyard, our strength belongs in Bungoma. Our strength belongs in Trans Nzoia, and we must strengthen those regions in order to bargain with others. Our strength is also in Kakamega, and therefore Malala should stop calling other people, other parties as village parties. And so he should also have the courtesy, the respect, and he should also have some amount of decency in himself, kwa sababu ukienda chama ambayo iko control na Moses Wetang'ula ambaye pia ni Speaker of the National Assembly, chama ambaye ina MCAs hata kule Nandi, hata kule Kwale, and then you start calling it a village party. That is not respect at all. And if Malala does not want to respect us, we shall not respect him, and we shall treat him the way he wants. If he doesn't, if he wants to know that we are a village party, and he wants to know that we can also react, let him step in Bungoma and say that right in Bungoma, and he will see that we are not a village party, because we shall deal with him in the way that he wants.
John Chikati ameshikilia kwamba kamwe uongozi wa chama cha Ford Kenya hautavunjilia chama hicho chenye nembo ya Simba ili kujiunga na chama cha UDA.
I told Malala before that we are not going to fold our parties. And I told him when we were having a meeting with him that we are not going to fold, and Ford Kenya will never fold. It is a party that shall hand over to the future generations. We can only strengthen. We can only bring in more people and more stakeholders to strengthen our party, but we cannot be able to fold. And therefore, Malala thinking that we can be able to fold Ford Kenya, that is daydreaming, and we are not going to do it. We are not going to fold Ford Kenya. And so he should forget about it. And he should not even talk about it. Akitaka aende counseling wa mcounsel ili akubali ya kwamba tutaendelea aende, lakini hatuendi kuvunja hiyo chama. Number two, anaingilia kila mahali. Hata nimeona watu wa UDA wenyewe kule Kiambu wana complain. Yeye aache kiburi, aache hiyo kiburi akitaka tusikizane, aache kiburi kabisa, awe na heshima, awe na courtesy na awe na respect. Anajua vizuri ya kwamba chama cha Ford Kenya mkubwa wao ni pia speaker ambaye ni Moses Masika Wetang'ula. Chama cha ANC mkubwa wao ni Musalia Mudavadi ambaye pia ni prime cabinet secretary. Na vile anaingilia hivi vyama, yeye anakosa heshima kwa wakubwa wetu.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya Bunge, Nairobi.